Ni siku nyingine tena tukukaribisha katika Jamii Leo ili kukuhabarisha yale yaliyojiri siku hii ya leo katika mtandao wetu wa JamiiForums. Jina langu ni Hasna Ali.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda, karibu karibia, na tunaanzia huko bungeni Dodoma ambapo Mbowe yasema rushwa imetumika kwa wabunge wa CCM kupitisha mswada wa habari.
Kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni na mbunge wa Hai Freeman Mbowe katika kipindi cha maswali kwa waziri mkuu leo amedai kuwa mnamo siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2016 saa 2 usiku kiliitishwa kikao cha wabunge wa CCM ambacho Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuwa mwenyekiti na kilihudhuriwa na Katibu Mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana kwa ajili ya kujadili muswada wa habari.
Naam, ni yanayoendelea kujiri huko bungeni, na Mbowe amesema kuwa wabunge wakiwamo mawaziri walihongwa shilingi milioni 10 kila mmoja ili waweze kusaidia kupitisha mswada wa habari unaotarajiwa kuwasilishwa bungeni hapo siku ya kesho.
Lakini naibu spika amekataa kata kata waziri mkuu kujibu swali la Mbowe kwa waziri mkuu kuhusu tuhuma hizo.
Na maelezo ya naibu spika ni kwamba swali hilo halihusu sera, huku Mbowe yeye akidai linahusu sera kwa sababu ni rushwa kwa wabunge.
Ni mambo hayo ambayo yanaendelea bungeni. Na katika takwimu kuhusiana na habari hiyo, maoni jumla ya zaidi ya 10,000, mtazamo wa jumla asilimia 80 wanashangazwa na kukemea vikali kitendo cha naibu spika kumkingia kifua waziri mkuu, na huku asilimia 20 wanasema kama wabunge wanakula rushwa kiasi hiki, basi rushwa haitokoma nchini.
Ndivyo zinavyoonekana takwimu hivyo. Lakini kwa upande wa wadau tukianza naye Bobu anasema kwamba badala ya kumkingia kifua waziri mkuu, naibu spika angempatia muda Mbowe ili alete ushahidi kuhusu swala hilo. Kumkingia kifua maana yake wananchi tutaamini kwamba kweli wabunge wa CCM walihongwa shilingi milioni 10 na hasa pale huo mswada utakapopitishwa.
Ni maoni yake hayo. Na akiwa muda mwingine huyu Barafu ya Moto anasema ni yule yule mliyemziria kuingia bungeni, hajabadilika na hatobadilika. Nini kimewabadilisha mpaka sasa mnahudhuria vikao anavyoendesha yeye? Mko vigeugeu sana, hamna msimamo.
Ndivyo anavyoambia hivyo Barafu ya Moto. Tunaelekea katika habari ya pili sasa ambapo mvua ya mawe yafanya uharibifu huko mkoani Kagera.
Naam, hiyo ni habari ya kusikitisha kutoka huko mkoani Kagera. Tunaambiwa mvua ya mawe ya barafu iliyoambatana na upepo mkali iliyoonyesha kwa muda wa dakika 20 imesababisha maafa makubwa kwa wananchi wa kitongoji cha Kigambo, kijiji cha Kasuro, wilaya ya Ngara, mkoani Kagera, ambapo watoto watatu wa familia moja wamejeruhiwa baada ya kuangukiwa na kuta za nyumba, kaya 39 kukosa makazi, huku mashamba na miti mikubwa ikisombwa na maji.
Hakika ni habari ya kusikitisha hiyo kutoka huko Kagera, ikiwa hii ni baada tu ya kupatwa na tetemeko la ardhi huko huko mkoani Kagera. Kwa upande wa maoni sasa tuangalie asilimia 80 ya wachangiaji zaidi ya 500 wanasema wahanga wa mvua hii wana hali ngumu, kwani walioathirika na tetemeko hawajasaidiwa kikamilifu hadi leo, na asilimia 20 kwa upande mwingine wanahoji Kagera kuna nini, mbona kila siku majanga huko tu?
Ndivyo ambavyo wanavyohoji baadhi ya maoni ya wadau. Tukianza naye Muni anasema poleni kwa majanga wana Kagera, ila kwa mtazamo wangu kuna namna huko, si bure.
Ndivyo anavyoona hivyo. Lakini kwa upande wake Zuri anasema kwamba poleni wana Kagera, sasa kama wale wa tetemeko tu hawajasaidiwa, hizi kaya 39 ni za kuhurumiwa tu.
Ndivyo ambavyo yeye anavyoona hivyo. Na leo katika hoja ambavyo yasema nataka kumpeleka mke wangu chuo lakini roho inasita.
Ndivyo alivyo katika njia panda huyo Mbasa ya Konge. Anasema kwamba mke wangu amechaguliwa kujiunga na chuo fulani hapa nchini. Nimeamua kuja kuomba ushauri kwenu kwa sababu upande mmoja wa roho yangu unaniambia usimruhusu na upande mwingine unaniambia mruhusu.
Anaomba ushauri wenu ndugu zangu.
Ndivyo anavyoomba ushauri hivyo. Lakini kabla ya kwenda kuangalia alichoshauriwa, tukaangalia kwa upande wa takwimu. Asilimia 55 ya wachangiaji zaidi ya 600 wanampa moyo na kumtaka amwamini na amruhusu aende chuoni kwa maendeleo ya familia yao. Lakini kwa upande mwingine asilimia 45 wanamwambia asijaribu, kwani chuoni kuna majaribu makubwa sana na mke hatoweza kuhimili.
Sasa tunaelekea katika baadhi ya maoni ya wadau, tukianza naye File 1879 amesema vioni si salama, anaweza kurudi salama lakini hiyo ni kupita msitu wenye simba. Unaweza kuvuka salama lakini ni hatari. Kutoka salama ni asilimia 10, kuliwa ni asilimia 90.
Katika huo msitu wenye simba. Kiraka anasema kwamba kifupi kuwa karibu sana na mtimizie mahitaji yake yote. Nilifanya hivyo, alienda alisoma degree na alimaliza vizuri tu na watoto wawili juu.
Naam, ndivyo ambavyo anavyotukamilishia Jamii Leo siku hii ya leo. Sisi hatuna la ziada. Jina langu ni Hasna Ali.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda, lakini nikusisitize tu ama niendelee kukusisitiza kwamba endelea kuwa nasi katika mitandao yetu mbalimbali ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Unachotakiwa kufanya ni kuandika JamiiForums.
Tukutakie tu wakati mwema.